You are my sweetie, you are my honey, ah, I love you. You are my baby, you are my sweetie, you are my honey, ah, I love you. Unajua maisha ya mapenzi yanahitaji kutiana moyo. Maisha ya ndoa yanahitaji kuambiana maneno mazuri. Maneno mazuri yanachangia sana ndoa kuto kuchakaa. Maneno makali huwa mara nyingi sana yanasababisha ndoa kuchakaa. Maneno mazuri yanamsababisha mtu ajisikie vizuri. Kwa mfano, mume wako ametoka kazini, ukamwambia, "Pole mume wangu, pole na kazi, eh, habari za kazi," hivyo. Na mwanaume na wewe ukamjibu vizuri mke wako, ukamwambia, "Asante baby, ah, namshukuru Mungu kazi ilikuwa njema." Yaani maneno mazuri ni kionjo kizuri cha ndoa. Maneno makali ni sumu mbaya kwenye ndoa. Kwa hiyo kwa nini nimeanza na kuimba? Yaani hata saa zingine mume wako ametoka popote alipo, yani ametoka kazini au yuko tu ndani, mwimbie tu maneno tuzuri, yaani anajisikia vizuri. Amen. Sasa basi, leo nataka niongee kwa habari ya wanandoa. Nataka niongee kwa habari ya wanandoa, hasa niongee kwa habari ya mwanaume. Kwa nini wanaume wanakufa sana? Kwa nini wanaume wengi wanakufa mapema? Viko vitu vingi ambavyo vinachangia wanaume kufa mapema, vingi. Ninavyovisema mimi ni vichache, usichukulie kwamba kwani ni hivyo tu. Hapana, ninaongelea kwa ujumla kwamba vitu vinavyoua wanaume ni vingi. Kuna stress, mawazo, mtu huyu kukata tamaa, maisha naona yaendi, kwa vitu vingi sana ambavyo vinasababisha mwanaume afe. Lakini leo nizungumzie kwa habari ya vitu ambavyo vinachangia pia kwa kiwango fulani kwenye ndoa mwanaume kufa mapema au maisha ya wanaume kufa mapema. Yaani tuseme tu kwamba, acha niseme hivi, vitu vinavyochangia pia wanaume kufa mapema. Wanaume, ukianza kuangalia sisi wanawake tuna vitu vingi sana ambavyo vinatusaidia pale tunapokuwa na stress au pale tunapokuwa na msongo wa mawazo. Sisi kama wanawake kuna namna jamii inatujali, tunaonekana kama ni viumbe dhaifu ambao tunahitaji sana msaada. Hivyo kwamba hata tukiwa na shida zetu tuna mahali pa kulalamikia, tunaweza tukaenda jinsia, labda dawati la wanawake, tukalalamika mambo yetu tukasikilizwa. Yaani tuna sehemu nyingi ambazo wanawake tunasikilizwa, lakini wanaume hawana sehemu za kusikilizwa. Yaani hawana sehemu za kusikilizwa, wakati wote wameonekana ni watu ambao wana shida. Hakuna mtu ambaye anawaona kwamba watu nao wana hisia, wana mawazo, wana moyo, wanaweza kusikilizwa pia. Yaani wanaume imekuwa sio hivyo. Kwa utakuta huyo mwanaume, na niwaambieni, ngoja niwaambie, si wanawake wote ni wazuri kwenye ndoa na si wanaume wote ni wazuri kwenye ndoa. Kama ambavyo tunaona wanaume sio wazuri na wako wanawake ambao sio wazuri kwenye ndoa. Sasa utakuta huyo mwanaume ameingia kwenye ndoa na amekutana na mwanamke ambaye sio mzuri. Kwa hiyo anajikuta yuko kwenye msongo wa mawazo, lakini hana mtu wa kumsaidia, hana mtu wa kusema naye, hana mtu wa kumwambia, anakufa na tai shingoni. Kumbe anapitia kwenye mambo magumu kwenye ndoa yake, lakini hapati msaada. Kama ambavyo sisi tuna mahali pa kuzungumzia. Sasa utakuta yeye hana mahali pa kuzungumzia. Kwa mfano, niweke tu yani mjue kwamba kweli wanaume wanahitaji pia kutiwa moyo. Kwa mfano kuna dada mmoja akasema, "Jamaa, mumeongea sana basi kwa habari ya wanaume, tuambie na sisi." Mimi nina mambo mengi tu ya kusema pia wanaume yale ambao wanatufanyia wanawake. Lakini ninajitahidi sana kusema haya maneno kwa sababu hawa watu hawana pa kusemea wala hawana mtu wa kuwasemea. Kwa hiyo wanakufa na tai shingoni. Kwa mfano utakuta sisi wanawake hata katika magonjwa, utakuta mwanaume labda pengine nguvu za kiume zimefika mahali hana zile nguvu za kiume, lakini hawana madaktari hawa. Sisi wanawake utakuta tuna ma specialist ambao wanafanya kazi ya wanawake tu. Kwa utakuta wanawake tunachekiwa kwa muda mwingi. Ninapokuwa na matatizo yanayohusiana na mwanamke, naenda kwa magaina na wananicheki, wananisaidia ma specialist. Lakini uone wanaume kwamba wanaume wanahitaji msaada, wanahitaji kutiwa moyo sana, kwa sababu hata madaktari wa wanaume sijui kama wapo, kwamba huyu mtu ameishiwa nguvu za kiume.